Bunge power. Bunge power. Hii kofia nilipewa na wazee. Na hii kofia iko na heshima yake. Sio kama zile zingine, Mr. Speaker. So kama unaweza niallow nivae hii kofia ya heshima, inaweza nisaidia zaidi. So Mr. Speaker, nadhani motion ya leo ni kama watu wengi wameshindwa kuelewa. Hii tu ni story ya kura. Mr. Speaker, mimi kama Sunday Governor nataka kwenda kwa mada direct because ni juu ya siasa na kuelimishana na kupeana direction venye iko. Mr. Speaker, kitu mimi naweza sema hivi. Gen Z wametuangusha. Because kama saa hii tunaambia vijana ile time mli demonstrate, saa hii mkuje kuchukua kura wako. But kwa TikTok hako wanaongea, saa hii wako na ile kitu inaitwa nduthi culture, wanapita na mapikipiki. Alafu wakati serikali itakuwa mbaya, hao ndio wa kwanza kwenda kudemonstrate. So Mr. Speaker, kenye mimi naweza sema hivi, na hii motion umeleta time nzuri zaidi, na mimi naweza omba hata kesho iendelee. Mr. Speaker, lazima tuwahimize maGen Z demonstration haisaidii. Na saa hii siri ni kura. So Mr. Speaker, kenye mimi naweza sema ni hivi, tuanze kuelimisha vijana zetu wachukue kura. Na pale umeuliza hao watu watavotaje? Mr. Speaker, kuvote kwa watu wataenda kutoa William Samoei Ruto. Hivyo ndio jinsi wanaenda kuvote, hakuna kuvote ingine. Mr. Speaker, tuko one term. Hiyo ndio ile jinsi wanaenda kuvote. Na Mr. Speaker, Nairobi ile jinsi wanaenda kuvote, wanaenda kutoa Sakaja. Tafadhali bunge tulisema ushout, unainua mkono. Hakuna hiyo kwa kawaida kwa sheria, ulipewa namba ukakataa. Kuja useme hakuna yako hapa, sio hapo. Hii ni maoni yangu na watu wangu wale nyinyi wote. So Mr. Speaker, jinsi wanaenda kuvote ni hivyo wanaenda kuvote. Na Mr. Speaker, vijana wamejipanga zaidi. Vijana wamejipanga zaidi kutoa hii serikali. Hii serikali ina promise mambo mingi, lakini delivery. Wamepromise barabara, wamepromise mambo ya education, wamepromise mambo ya SHA. So ile kitu mimi nataka kuambia vijana wetu, tafadhali tuende tukachukue kura, tujue jinsi ya kuvote. Na tukivote tusivote na hasira, tusivote na timbo zetu, tuvote na akili zetu. Mr. Speaker, na ile chenye nilikuwa nataka kuongeza ingine, sasa bado bunge lazima tukisema tukitoa huyu solution ni gani? Najua utaulizwa, je, Sunday Governor ukitoa William Samoei Ruto tutavote nani? Because kawaida Gen Z walikuwa wanasema sisi ni tribeless, leaderless, lakini saa hii hatuko formless, hatuko leaderless. President wetu hako na president wetu hako na president wetu anaenda zidi kusoma. Ingawaje time president wetu anaenda kusoma, mmeanza kumpea jina mbaya ati ni mgonjwa. Ni mgonjwa wapi? President sio mgonjwa. Na huyo president ndiye amesaidia, huyo president ndiye alisaidia Moi, huyo president alisaidia Kibaki, huyo president amesaidia Kenyatta. Na Gen Z wakitaka kutoa huyu mtu hapa, wakitaka kutoa William Samoei Ruto, ndio president ndiye amewasaidia. Tena najua president ni nani? Huyo president ni Raila Amolo Odinga. Na tuko na mpangilio, na mpangilio number 1, Gideon Moi alikuja.
I just want to thank you, Honorable Speaker, for giving me the opportunity. I just want to ask the member who is on the floor. We all know tuko na president moja ambaye ni William Samoei Ruto. So kama kuna president mwingine, huyo ofisi yake iko wapi? That's what I want to know.
Mr. Speaker, that's what tumesema chanzo cha shida yetu hii Kenya ni Gen Z. Hawajui. Sasa tuongea mambo ya voting. Sasa tunaomba mambo ya kura ya Gen Z. Kuna election imefanywa. Sasa tunaongelea mambo ya 2027, Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president wa hii nchi.
Because sisi pia tumeshinda tukilia. Imefika time sasa tunashinda tukilia, sasa tunaenda kucheka. So president wetu 2027 atakuwa ni Raila Amolo Odinga, naye ni Gen Z kutushinda sisi wenyewe. So Mr. Speaker, nataka kuambia vijana wachukue kura na ni bure. Na ile kitu nataka kuambia serikali wa introduce online registration. Wa introduce online registration because hapa, Mr. Speaker, naomba dakika moja because kila kitu imewaingia. Alafu ya pili, wasieke kura kwenda kuchukua pale ABC juu Gen Z hawana fare. Tunataka kwa kila chief, juu chief wako kila area, registration zikuwe hapo. Because William Samoei Ruto sasa ametumia ile mbinu apeleke mbali ndio atuibie. This time tuko na yeye. Thank you so much. Bunge power.
Ehe. Next.